Mara baada ya sakata lake kuendelea kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, Prince Mpumelelo Dube ambaye ni mchezaji wa Azam FC, na kumekuwa na dili ambalo linaonekana kwamba kuna watu ambao wapo nyuma yake wamekuwa wakiweza kufanya haya mambo yote. Sasa mara baada ya jana mshambuliaji wa Azam FC Prince Dube kufuta picha zote alizopiga akiwa na jezi ya timu hiyo, leo ameendelea kuonyesha umwamba wake pamoja na kwamba bado ana mkataba wa miaka 2 na timu hiyo. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Dube ameposti barua yenye ujumbe wa kuishukuru klabu hiyo akionyesha kuwa ndio basi tena hataki kubaki tena kwenye klabu hiyo, akisema kwamba, na nukuu kile ambacho amekisema Prince Dube: "Nikiwa katika hisia mchanganyiko natangaza kuondoka katika klabu ya Azam. Safari ya miaka 4 kwangu ilikuwa nzuri sana, iliyojaa ushindi, changamoto na furaha. Na washukuru wote kwenye klabu hii kuanzia uongozi, benchi la ufundi, wachezaji wenzangu na kwa upekee zaidi mashabiki. Ninavyoondoka kwenda kufungua ukurasa mwingine wa maisha yangu ya soka, naondoka na mafunzo yote mema niliyoyapata hapa, na siku zote nitatangaza mazuri yote tuliyoyapata pamoja. Nina imani ya uwezo mkubwa wa timu hii, naamini itaendelea kufanya vizuri na kufikia malengo. Nawatakia kila laheri sana, asanteni." Dube aliandika barua ya kuonyesha anaondoka Azam na kupewa masharti ya kufuata utaratibu wa kuvunja mkataba licha ya kuwa hawezi kuyafuata. Ili kuvunja mkataba, Dube atalazimika kulipa Azam dola 300,000 zaidi ya milioni 750, ambapo taarifa zinadai kuwa nyota huyo alipeleka nusu ya pesa na Azam walizikataa, kwani anataka kulipa zote kwa wakati mmoja. Inaonekana njia anazopita Dube ni sawa na zile ambazo Feisal Feitoto alizitumia kuondoka Yanga. Na hapa ndipo ambapo kizungumkuti kinaanza kumkuta Prince Mpumelelo Dube. Mimi naitwa Ezekia Mtwere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.